Watch. Yep. One on all, mko naye kijana wenu Official Abi ndani ya Secrets of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi pendwa sana. Na nyuma kamera yangu niko naye director I Kenny, director mbaya sana manze, director muuaji sana manze, ana akili kazi mbaya sana. Na leo niko na mojawapo ya kazi yake, si kwepeshi, si pepesi, niko nayo bumper to bumper. Ni kazi ambayo iliweza kufanyika na artist wenu pendwa sana Bellany kwenye wimbo wa Pisha Njia. Ni wimbo mzuri sana maze. Tukisema kwamba Pisha Njia, kuna unyama fulani na kuna ubunifu fulani ambao madirector naona kwamba madirector mnaweza kujaribu kufikia kazi ambazo sisi tunazozitaka. Mnaweza kufikia kazi ambazo sisi tunasema kwamba we can be proud now, kazi ambazo mnazozifanya. Director Bembe, big shout out sana. Bellany manze, kwenye huu wimbo uliweza kujiachia vizuri, ni pisha njia kweli. Yaani tukisema pisha njia ni pisha njia kweli. But kitu chote ambacho tulisema kwamba kizuri uwaga akikosi kasoro. Na nasemaga kila siku kwamba mwanzo wa chakula ndio mtu waga anajua kwamba hichi chakula nitaweza kumaliza ama nisiweze kumaliza. Kwa sababu gani niseme hivi? Kwenye huu wimbo wa Pisha Njia kuna haya makosa madogo madogo ambayo waga tunayakemea kila siku kwamba haya makosa hatuyataki. Jamaa amekuja na mali yake, amekuja na manzi yake. Naweza nikasema kwamba ni magetoni, kama si magetoni ni basi ni gengeni. Jamaa anakuja na manzi yake kabisa, yaani kihalisia anakuja na manzi yake, lakini before jamaa wetu hajakwenda kugonga mlango, hajagusa mlango, direct tukaona mkono ambao unajitokeza unakuja kufungua mlango. Ma direct pale ambapo tunasema kwamba nyinyi uwaga amko makini na tukosa tudogo tu, uwaga mko makini maybe kwa makosa makubwa ambayo mnaweza kusema haya yanaweza kuelezeka hivi, lakini haya makosa madogo ndio yanatufanya sisi tusiweze kufika international. Kakuma music to the world lazima tuipe heshima, value lazima ipewe, na hatutaacha kuongea. Kwa sababu gani? Tukiacha kuongea mtasema kwamba hatukuambiwa, sikujua, lakini uwaga tunaongea kwamba makosa madogo yanafanya kazi zetu zisifanye nini, zisiendelee. Ndio hapa na tunaweza kuelewa kwamba huu mkono, kuna mtu alikuwa anaenda chooni, kuna mtu alikuwa anakuja nje anataka kupunga upepo nini, vitu kama hivyo, vibe imemkosa. Kuna mtu anatoka anaenda zake, lakini huu mkono ulikuja direct kwa sababu ya kumchamba nani huyu kijana na huyu msanii wetu wa kike ambaye sijui naweza nikamuita nani, simjui, but kwa watu ambao ulikuja hapa, ulikuja direct kuwachamba, na vile tulikuja ambavyo kumchamba, mbona tulishindwa kuweka uhalisia ambao ungeleta ubunifu? Maybe ule kijana angeweza kwanza kuingiza kichwa ndani alafu mkamtoa, ama akagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mkaona kama amesumbua, alafu kwa sababu mlevi siku zote waga anasumbua, kila mtu anaelewa hicho, lakini before huyo mlevi hajasumbua, nyinyi mnajichukulia maamuzi, na tena maamuzi ambayo mlichukua ni mlevi kabla hajafanya kitu chochote, nyinyi mkaonyesha kwamba yule mlevi hakuwa active na kazi yake. Nyinyi mkataka kumuonesha kwamba hichi ndio kinatakiwa, na sivyo. Nyinyi mngesubiria kwamba mlevi agonge mlango alafu nyinyi mtoke, ndio mumwekele yale ambayo mnataka kumpa, mumpe mkiwa kwamba mumeshaweka uhalisia ambao unaweza kutuconvince kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kilitendeka pale kwa kujijazia sisi peke yetu. Lakini sasa tutasema kwamba tutajijazia kitu gani kwa kusema kwamba mmeshakia mchambo. Kitu kingine, Ni kwamba hapa kwenye hii kazi ama kwenye hii ni kwamba hakukuwa userious. Madirector nyinyi kama madirector, watu ambao mnafaa kuwa makini muda wowote. Nilikwambia kwamba director Kenny, director Bembe, leo ni siku ya kuwachambua na kuwashika maze, leo ni kuwamumunya. Umakini katika kazi. Najua kwamba director Bembe ushafanya kazi nyingi sana, lakini umakini wa kazi mbona tumeweza kukosa? Huyu dada huyu ambaye ana vinywele vinywele huyu ni dada ambaye ameweza kujitokeza. Yeye huyu dada yuko kwenye kicheko, yani anachekelea tu, anaona kawaida nini. Na kwenye mtu anataka kuchambana na mtu yupi waga anakuja akichekelea, unataka kumchamba mtu utamcheka kivipi? Sasa ni kwamba hapa alikuwa anafanya utani, yani hapa hivi ni mchezo mnafanya madirector, mchezo kabisa. Hapa kuna kitu mmechukua, ni mchezo, kwa sababu kama mnashindwa kuwa makini na huyu mtu mmoja, hao watu wote mtaweza kuwa manage kweli? Sisi wenyewe tukiwaza tu kwa umakini before ama kabla kazi haijaisha, kwamba kuweni makini madirector Bembe, director I Kenny, kuweni makini katika kazi. Ni kazi ambayo mliweza kuposti, hapana, sisi hii kazi ilifanyika hapa hivi na hivi. So kwa vitu kama hivyo mnafasa kuonesha kwamba kweli kazi ambayo ilifanyika kwenye huu mkono ni kazi ambayo tutakuwa na matumaini ya kusema kwamba tumakosa tudogo hatuwezi tendeka. Kila mtu anaweza kuona makosa makubwa, hata mtoto ukimpea, hapo uliona pipi ama sikuona pipi, kama haikuwa atasema kwamba hii haikuwa. Na kitu kama kilikuwa lazima kitaongeleka kwamba kilikuwa. Director Bembe na Ken ndio hapa hapa ni mchezo hapa hapa, kuna kitu mmefanya hapa hapa kwenye hii. Hatukuishia hapo. Unyama ambao uliweza kuutenda ni pale ambapo mliweza kuwapanga hao wanawake kwenye engo, lakini hapa kwenye hii sehemu mlituona sisi ni wajinga ama mlituona sisi vipi? Kwa sababu gani nasema hivyo? Siku hii inaonyesha kwamba hapa ambapo mlikuwa mnashuti hakukukua hali yote ya kuwa mvua ama ya mvua kunyesha, hakuwa. Lakini ndio hii hapa inaonyesha kwamba kwenye hichi kipikipiki hapa kuna loa, yaani pikipiki ina loa kabisa, kuonyesha kwamba hapa kuna maji ambayo yalimwagiwa. Sasa haya maji na hii set inahusika nini? Haya maji na hii set ambayo iko hapa inahusika nini? Ama tukisema kwamba hii set ya huyu mdada na hii pikipiki na haya majani haya porini porini inahusika kivipi? Dada ni mzuri, ana vifurushi, ana unyama mwingi nini. Sasa tukisema kwamba haya maji, pikipiki na hii haya majani majani yanahusika kivipi? Like mtatuambia anahusikaje? I Kenny director Bembe siku hizi sijui anajiita sijui Lomox sijui what, director Bembe. Hapo ndipo ambapo mnapokosea kwa kushindwa tu kupanga vitu. Unasema hapana, hivi vitu vingine hapana, vinaweza kujulikana, lakini tukisema kwamba kwenye unyama kabisa wa kuwapanga wa madada, mliweza kuwapanga. Aha. Hapo manze, unyama mnaweza kufanya kabisa, unaonekana kabisa huu ni unyama manze, lakini hapa kwenye haya mambo ya kusema eti kwamba ona huyu dada kazi yake anawatazama hawa na achana na huyu dada mrefu huyu ambaye amevaa hichi kinani sijui ni chekundi uchi na yeye yuko huko kabisa mwisho, ni kama unazungumza na huyu dada. Umakini Ni kama anazungumza na huyu dada. Sasa wanao focus na performance ni artist wetu Bellany, kuna huyu mtoto fulani na hawa wawili, na kuna huyu mwingine anang'ang'ana kushikilia hichi, sijui ni naweza nikaiita gauni ama ni skati, anang'ang'ana ni kama ilikuwa kubwa kwenye kiuno. Sasa haya yote makosa ambayo yanatendeka hapa kweli hamkuwa mnayaona eh? Juu tukiangalia kweli vitu zingine manze, tukiangalia kweli vitu zingine manze, Director I Kenny Bembe yule ambaye hamjui kwamba huyu hapa ni mwanaume ambaye ana mapigo ya kike ni nani? Sasa so mnataka kuniambia kwamba mimi sasa hii wimbo ama huu wimbo mimi sasa huyo ni like niweke challenge like maze vitu zingine mnaangalia mnasema hapana, kwani hapa kulikosa madada wa kuwaweka kweli waweze kuinua visundudu hivi kweli? Ni wadada ambao wamebeba kabisa, wana vitu vyao vizuri maze, wana mali zao ambazo zimejaa kweli, lakini mkaamua kweli huyu kweli like ni nani asiyemjua? So mnataka huu wimbo unakuwa na address yetu, oh, kwenye ule wimbo wa Bellany ambao huyu manzi ni address ambayo itakuwa like chafu sana, hata kama kusema kwamba mtu aseme kwamba huyu anataka kufanyia challenge wimbo ambao kweli unaona huyu manze, madirector kuweni makini, kuna watu ambao mngewabeba hapa like wameweza manze, wameweza vitu kabisa moto moto, na hao wengine watu wawili ambao mliwaweka, huyu jamaa na huyu manzi, huyu jamaa na huyu manzi, mliwawekea kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tukisema performance yao ni watu ambao hawakuwa serious hawa. Yani kuna madada ambao hawakuwa serious, lakini mkawaacha tu. Why mliwaacha? Mnaona kabisa huyu mtu hayuko serious katika kazi, ama ni mimi ndio naona mazee? Kama ni mimi naona direct kwenye comment section, I hope mtaniambia eza ni director au ni Song Surgery ndio tuko kwenye mistake, ama ni artist. Maze, direct kwenye comment section, I hope kwamba tutapata majibu ambayo ni mazuri, tutapata majibu ambayo yataeleza vizuri zaidi. Na usiache kucomment. Kwa sababu gani? Ukiacha kucomment, madirector watajua kwamba sisi tunawachongea ama tunawawekea kazi yao kuwa mbaya, na artist ataona kwamba sisi tunawachomea. So maze, direct kwenye comment section tupate majibu zaidi. I hope na comment section, I promise you nitakuwa ninawasomea comment section moja moja kwa kila session ambayo tumeweza kuifanya, ili tuweze kuelewa kwamba ni utani. Hata kwenye comment section kunakuwa utani ama ni kazi, tunaelewa kwamba Kakuma Music to the World ina heshima yake, ama Kakuma Music to the World ile ambayo tunasema kwamba Kakuma Music to the World itafika, kwa sababu nikisema ati kwamba kwenye huu wimbo manze, ukiusikiza kwenye audio ni wimbo ambao manze nilikuwa nategemea kazi kubwa zaidi ya hii ambayo imeweza kufanyika hapa. Ya mlikuwa naye Official Abe ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye I Kenny, director mbaya sana. Na leo I hope comment section hakuna kitu cha niangusha. So tunapatikana kwenye platform zote kama Secret of Future. Kwenye YouTube tunapatikana kama Secret of Future. IG tunapatikana kama Secret of Future. Facebook tunapatikana kama Secret of Future. TikTok tunapatikana kama Secret of Future. Thank you na tunawapenda sana.